Hello, good people. Team Life Peak TV, welcome back to our show, Youth Zone Show here on Life Peak TV. I know it's been a minute, tumepotea sana, but now we are back with full, full force. I'm your host Fadhila Nyonje and here my co-host.
Joshua Kura, na nimewamiss tu sana, eh?
Uh-huh. Tumewamiss sana, but now we are back.
It's been long bana, eh? Tangu tukutane hapa hivi katika Youth Zone, but it's been long, some months, si ndio?
It's been long. Yeah, some months.
But say now we are back on Youth Zone, na kama kawa we are here to entertain, educate and inform, sivyo?
Uh-huh. Yeah, kabisa.
Yeah.
So how have you been, Joshua Kura?
Mi nimekuwa best na nimekuwa nikifuatilia tu what's going on.
Uh-huh.
Unaona hapa hivi Kenya kumekuwa na that lecturer strike, kumekuwa na huko Tanzania kulikuwa na uchaguzi jana, of which by the time nilikuwa naacha kulikuwa na Samia Suluhu
Mm. Mm-hmm. Versus Hassan Suluhu, Mama Suluhu.
versus Mama Suluhu.
Naona huko kumewaka sana and we are bado tunawafollow.
Yeah. Bado tunafuatilia, unajua hao ni wanafunzi wetu and we are proud to say that.
Mm.
Na by the way, udikteta ni kitu mbaya juu huko TZ Mama Suluhu, ukipenda Samia Suluhu ama Hassan Suluhu aliweza kuweka wapinzani wake wote ndani, akabaki kuwa yeye ndio anawania kiti hicho peke yake.
Mm. Hassan Suluhu. Mm. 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 Mm.
Yeye kama Hassan anawania dhidi ya mpinzani wake wa karibu anaitwa Samia.
Mm. Lakini hiyo story inakaje? Wewe uli expect mwanamke akuwe dikteta? Kuna in history ushaiona mwanamke fulani akiwa dikteta kweli? Au hii ndo ya kwanza? Mi naona ni kama hii ni ya kwanza.
Tuseme unajua mimi by the huwa sifuatilii politics sana, na hii ya Suluhu ndio niseme yani yenye nimefuatilia kwa karibu sana, kwa kuwa by the hii imegrasp public attention juu the way she has been handling her opponents, vile amekuwa strict hadi sometimes anawaambia wa TZ wasiige mifano ya
Eh. Mm. Ah. Kabisa. Mhm. Mm. Ya viumbe, anaitanga Gen Z wa Kenya viumbe.
Lakini hao ni nani? Wakasema
Wanataka kugraduate. Wamekuwa wanafunzi wetu, nao wanataka kugraduate.
na ni poa bana, haifai watulie because what's happening there it's not good actually.
Mm.
Inafaa kuwe na freedom, freedom of speech, freedom of expression and wale viongozi walikuwa wanaekwa ndani, for example ukiangalia Tundu Lissu na naibu wake, kosa gani walilofanya ile yenye ililazimisha tu lazima wawekwe ndani?
Mm. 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 Yeah. Mm.
Haiwezi, lakini
I think inafaa kukuwa free country. Anyone anafaa bora ako na qualifications, anafaa kuvie na avote, akuwe elected.
Yeah, but then, and going by what we are seeing, we can say that Kenya is the only democratic country in East Africa.
Exactly, yeah.
Because kitu kaa hiyo haiwezi tokea hapa Kenya.
Yes. Eh?
Hata presida wetu by the nimwite, acha nisimuite hiyo jina yenyu.
Eh.
Mi unajua mi ni millennial.
Mhm. Ah, uongo. Millennial.
Mi nina adabu, eh.
IG. Eh.
Mi siwezi mwita, but ni Kasongo, eh.
Mm.
Acha tusi, we are free, yeah?
Mm.
But kuna nini pia ilikuwa imepitishwa juzi, hiyo ya cyber crime, eh?
About laws, cyberbullying.
So sahi watu ni be very keen with what you post huko hivyo
Mm. Yeah, unaweza kujiwa hapo kwako kwa bedsitter yako na unachotwa na Subaru.
bana.
Unashangaa ni nini?
Imagine nimetulia kwa kale ka bedsitter kangu na tweet tu hapo hivyo Twitter ama niko FB napitia pitia, then nashtukia Subaru
Mm. Inagonga. Ai, kijana kuja. So sahii kitu una post, be careful. Yeah, just be careful with what you post.
yeah, be responsible vile mnatumia FB ama social media, you know, being that wanaenda kuimplement hiyo nini, hiyo law, kuna some negative parts of it na also kuna positive parts of it.
Be responsible. Mm. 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 Kuna the positivity.
Yeah, juu maybe kuna wenye walikuwa wanatumia mitandao irresponsibly, si ndio?
Mm-hmm.
Now hii inaenda kuact in that inakufanya unakuwa responsible, and the negative part ni ile yenye itakuwa ina hinder the freedom of expression.
Oh, yeah.
Juu watu watakuwa wanaogopa.
Mm.
Though hapa ni Kenya, ingekuwa nchi ingine
But do you think itakuja kuwork?
Hadi hizi ma negativity ziko online social media. Unajua Kenya iko among the highest, the top kwa kutumia social media.
Yeah.
So do you think ita work na hii venye wako tu free, like wanasema anything, hiyo law na hizo zita work? Do you think ita work?
It will take time though. Siamini kama ni kitu inaweza work kabisa, but in case ita work, then it will take time, juu unaangalia hii ni kitu imekuwa enrooted hapa hivi, yani the freedom that people has imeenda long in that ukitaka kuistop sahii, ni wangapi utashika?
Pia ita take time juu this freedom imekuwa kutoka kitambo.
Eh, kuanzia kitambo.
So pia before I stop ita take time sana.
Na hawa wenye una deal nao pia they are learned, they know their rights.
Like, yeah.
In that huwezi shika tu mtu unaenda kumsingizia, lazima umwelezee hii ndio kosa umefanya na lazima uwe na proof, unaona? And I think that's the biggest challenge president anaweza kuwa nayo hapa Kenya, because ana deal na watu wamesoma.
Yeah.
Hapo hivyo unaweza pata hata kama hakuna job, but watu wengi wamesoma, they know their rights na vile wanaweza jitetea, unaona?
So tukiwa tu hapo Tanzania, si mi personally, mi naona Tanzania wako fiti.
Yeah?
Gen Z big up, endeleeni hivyo mpaka mgraduate.
Yeah. Lakini hata mi naweza wa congratulate. It's a good sign by the that wanakuwa kuwa.
Yeah, wanakuwa ya.
Huwezi finyiliwa tu chini and you remain seated there ati nani amesema, president amesema.
Yeah. Enzi za dictatorship I think ziliisha.
Ah, ziliisha kitambo.
So yeah, watu wakuwe tuna freedom.
UG tu, Uganda tu ndio bado iko.
Ndo
Our young brothers, hao ndio sa our younger brothers
hawa sawa wanafaa kugrow pia. But soon, soon ni kama watalearn pia.
wamekataa kulearn. Hmm? Maybe.
Yeah, but all in all tunawaombea yote ikuwe sawa, the wakuwe peaceful at the end, wapate president wao.
Yeah. Yeah. Yeah, kabisa. We just wish them all the best. Though sijui mambo vile itakuwa juu sahii the favorite candidates either wako ndani ama hawako kwa ballot.
Yeah, lakini unaonaje? Mi najua ako hapo ndani.
Eh, sa, eh, eh.
Sijui atakuwa ni mama au ni Hassan au ni Samia.
Bedhe Samia ni mjanja. Na ukienda pale una vote, it's either you vote for Samia, mama ama Hassan.
Samia Hassan.
After that hizo votes zote zitaunganishwa, then one person anatangazwa.
Guy. Okay, tukitoka huko Tanzania tukuja hapa Kenya kwetu.
Yeah.
Campus na strike and lecturers, yeah.
Well, very sad by the
Yesterday, today ni the 40 what, 44th day ya strike.
44th year strike.
Na wase walitoka home January, oh, not January, August, wakijua wanakuja kusoma, mtu amebeba mahindi yake.
August. Eh, bana, umbeba stock. Sahii stock imeisha bana, hujasoma bana. Hata course outline hauna na ushamaliza stock.
Hauna, unashindwa uanzie wapi?
This is serious bana. Alafu tena vile nani Wasonga alikuwa anaongea jana, alikuwa anasema heri wanafunzi wapitie wakati mgumu kuanzia sahii hadi Disemba, lakini from January hadi 20 2030 mambo yawe sawa.
December. Yawe sawa.
Mm.
So to our viewers, what do you think? Unataka sahii ukae hivyo bila kusoma hadi December, but from December kuendelea hadi 2030 kusikuwe na any strike, mambo ikuwe sawa?
Mm.
Au unataka sahii urudi class but mambo bado hapo mbele ikatae?
Mm. Yeah.
Hebu tuambie kwa comment section.
Lakini fourth years nao najua watalia sana.
Wameathirika sana.
Seriously, yani umeingia fourth year, unahesabu months umalize.
Man,
Sahii unajua hata we are not sure kai strike itaisha hiyo Januari.
itaisha au ita.
Juu hawa wanangoja walipwe the hiyo pesa yote in full, of which ni 7.9 billion. Na government wamekuwa wakiongea, government inataka itoe ka small part then ingine ikuje baadaye, na UASU wameshikilia in full.
Hao wanataka in full. And nimekutana na juzi post fulani, kuna government ime au the security part Police walishika wase fulani kama wamebeba the, was it drugs, like hizi bangi, what what, zilikuwa worth 7 point billion.
Yeah. 7 point something billion, yeah?
Na yeah, na hizo vitu zote, the is it government ilikuwa ina plan kuziharibu. So ndo comment section walikuwa nasema badala ya kuharibu hizo pesa zote, mbona wasichukue wanini then walipe hao ma lecturers waache kustrike.
Yeah. Ngoja, walikuwa wamebeba drugs worth 7.9 billion.
Yeah, si unaona wao 7 point something, yeah.
Yeah, 7 point something billion. So they wanted to destroy the drugs.
Yeah.
How sure are you that zilikuwa zinaenda kuwa destroy?
Like so si wameshika hawa wase waku, si unajua wase waku travelisha nini nje, wameshikwa.
Eh, yeah.
So wanataka kuharibu hizo vitu ndo si nini.
But I think in case wangesema ati wazichukue waziuze, then wasaidie nayo mahali kwa economy ama sekta fulani, ingekuwa encouragement kwa watu. Juu saa tuseme mimi hapa, for example, for instance, mimi pia nauza hizo drugs, si ndio?
Mm, aha. Mm.
Then nione government imechukua za mtu na ikauza, ikachukua hiyo pesa ikainvest mahali.
Mm. Mm. Mm.
Sasa hata mi itakuwa inaniambia, then kama hao wamefanya hivyo, then mimi pia I can do this.
But mbona wadestroy hizo pesa zote na kuna wase wanahitaji hizo pesa sahi iko needed?
Because it's illegal. They are illegal drugs. Si unaona? In case waziachilie, kwanza watu zinaenda kuharm ni wengi.
Ah. But zinaenda nje, like who cares?
Na imagine saa zilikuwa zinatoka nje zinakuja Kenya.
Eh.
Unajua we can't just treat it ati zinaenda nje so we just leave. Huko nje pia kuna wenye wanaenda kuathirika kutumia hizo ni.
Mm.
But then me, I don't believe ati government hawana pesa.
Mm.
Government walipe lecturers because wako na pesa.
Wali stock imeisha.
Eh?
Stock imeisha, watu wengine hapa tumeathirika sana.
Juu kama tuseme ukifuatilia vizuri, but me I don't know kama president anajua kama kuna strike inaendelea ya waadhiri.
Mm.
Sijasikia mahali kama ameongelea, but tumekuwa tukiona akimotivate our players, of which I appreciate as a sports person.
Yeah. Uh-huh.
Yani mi hupenda sports sana, unaona, na nimekuwa nikifuatilia our local league, our national teams vile zinacheza, na hongera Starlets wamefuzu AFCON makala ya mwaka wa 2026, si ndio?
Mhm. Elfu mbili 2026.
Ya itacheza kule Morocco. So president aliwapa zawadi, si ndio?
Mhm.
Milioni kadhaa wagawane. Na kuna Harambee Stars pia hapo nyuma, baada ya kucheza poa kwa nini CHAN, kuna amount Harambee Stars nani president alikuwa anawapatia kuwa motivate.
Mhm. Walipewa pia.
Now I was just thinking, what if president aeke hiyo effort pia kwa education, because education is paralyzed, nini university education is paralyzed, of which something urgent need to be done.
Mm. Yeah. Yeah.
Yeah.
Sure.
Ama wewe unaona gava imesota?
Mi gava ijasota.
Hmm?
Gava iko na doo. Nile wake sijui, so sijui ni nini inaendelea, sijui ni kwa nini wako hivo.
Mm. Ni ngori, tunangoja tu kuona vile kutakuwa juu.
Acha tuwapee hadi maybe wanangoja November ianze ndo tusikie watasema nini.
Mm.
Though nilisikia jana ilikuwa waseme if tunaendelea au hatuendelei, but still kuna hiyo strike.
But
So let's give them hadi Saturday, that's 1st of November, tuone.
yeah, but what I know after kusikia ile nini press ya Constantine Wasonga, CCM LL what najua wanafunzi wengi walisafiri juu walijua yenyewe hapa hivi hope hakuna.
Mm. Mm. Mhm. Mhm. Mm.
Wenye wamesalia najua ni wachache, na of which pia wanapiga hesabu za kutoka juu.
Ni wachache. Mm. Mm.
Kwanza umekaa hapa karibu 2 months, ulilipa rent, you are doing nothing, stock ndio hiyo umeshamaliza.
2 months. Mhm. Yeah.
No, hauoni bado kama kuna nini, kama kuna hope ya kuendelea.
Mm.
So ni issue ambayo inataka tu waisuluhishe haraka iwezekanavyo.
Kwanza na pia hapo wazazi pia wameathirika sana.
Mm.
Hata tukisema tunarudi class, umelipa fee yako hapo mingi hivi, unaenda unasoma for only one month, unarudi nyumbani, like hapo haitakuwa fair.
Mm. Yeah. Yeah.
Bado ndo hiyo rent ulilipa, umekaa tu hapo, like iko costly sana kwa wazazi.
Yeah, imekuwa costly. Juu kwanza tuseme mwanafunzi aki report, huwa ana report kama amejitayarisha for all that semester. So umekuja mambo yameharibika kabisa. Semester wanafunzi hawajafunzwa. Though kuna universities nasikia wamekuwa wakiendelea na kusoma, but majority hakuja kuwa na hizo activities zikiendelea.
Wanaendelea.
So wazazi pia wameathirika. Though wanafunzi, it's a mental torture actually.
Sana.
Wenye wanasherekea the strike, I don't know what's the problem. But what I know to many comrades ni kuwa imewaathiri kisaikolojia na financially, yeah.
Imewaathiri. Yeah. Pia financially wameathirika.
And hata wazazi wakiwa nao waone vile wanaweza waongelesha, unaona? For instance, let's talk of wenye ilikuwa inafaa wa proceed to fourth year, si ndio?
To for the
Unaona wenye wako first year, second year wanaweza celebrate juu wanajua we still have time.
yeah. Yeah.
But tunajaribu kuangalia ule mwenye anaelekea kumaliza, alikuwa amepiga mahesabu, anajua ikifika hapa
By April next year mambo na shule nitakuwa nimemaliza nini. So inafika saa hii hadi si poa. The government ifanye kitu.
haijaweza, lakini haraka tena nasisitiza.
Nasisitiza.
Wafanye haraka iwezekanavyo juu siku zuri. Yep.
So maybe uko na anything else you want to add?
Mimi to our viewers, well, thank you for always being part of Life Peak family. We really appreciate your support. Na by then nawaomba tu tuendelee kutembea pamoja, let's grow together. Mtu support na mkitu support walai, hebu waambie
Mkitu support tunaenda huko.
huko huko very far.
Tunaenda far.
Tuko kimoja anyway, na shukran tu. Msisahau kusubscribe to our channel in case you are new here, na kulike, kucomment, that your feedback pia huwa inatu drive, au sio?
Yeah, kabisa.
Ne.
Oh, pia mimi nasema thank you to the continuing subscribers na wale new subscribers. Thank you, thank you for subscribing, liking, commenting, sharing. And by the way, Safari Yangu Show this week on Saturday tutakuwa na nyinyi hapa.
Yeah.
Tegea guest from wapi?
From
Ame travel from Nairobi anakuja.
we cheza tu chini, usiwaambie sahi.
Don't miss. Siwezi waambia ni nani.
Wategee, but itakuwa lit.
Aha, itakuwa lit sana.
Najua he has a very interesting story to tell.
Kabisa. So don't miss.
Yeah, anyway, si tukafunge.
Tukafunge
Tukutane tena next week.
next time.
Ama next week, acha tu niseme next week. Hapa ndani ya Life Peak TV, Youth Zone, hapa ndipo.
Yeah.
Life.